Mambo ya tofauti. Njia ya kuweka usawa ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kila mtu anapata kusoma, si ndio? Na ndio sababu hiyo niliwaambia watoto wengi wanaenda shuleni, hakuna walimu wa kutosha. Mwaka huu Januari tuliajiri walimu 35,000. Saa hizi tunaajiri wengine 20,000. Walimu 55,000 wataajiriwa mwaka huu, ili watoto wetu wakienda shule wakute masomo, ndio watoto wa watu maskini na tajiri wawe sawa. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watasawazishwa na elimu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So hiyo mpango yote tumeweka katika finance bill, na mimi nataka niwaambie hapo tumepanga kazi mzuri. Huyu Kimani Ichung'wah ndio kiongozi wetu wa bunge. Bunge imepitisha, wamepeleka kotini, lakini tutatoa kotini ili tubadilishe Kenya. Hatuwezi kungojea siku ya kubadilisha Kenya imefika ama haijafika? Si imefika tubadilishe Kenya jameni? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, kwa sababu ukisikia wale watu wa upinzani ati wanajaribu kunisaidia, nani aliwaambia mimi nahitaji usaidizi yao? Ati wanasaidia, wanasaidia, si wawache mimi nianguke? Si nyinyi ndio mtasahihisha ama namna gani? Ati sasa wanatufanyia maandamano, ati wanalete fujo, ati wamelete vita, wameharibu mali ya wananchi, wamelete maafa, ati kwa sababu wanataka tuwagawie hii serikali. Mi nauliza nyinyi watu wa Mai Mahiu, mnataka tugawie huyu mtu ya kitendawili ati hii serikali? Mnataka tumgawie serikali? Ati anafanya maandamano ati ndio bei ya unga ishuke. Mimi nataka niwaulize, hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itarudi chini? Si unga lazima twende tumsaidie mkulima? Mwaka huu tumepatia wakulima magunia milioni 4 na tumepunguza bei kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500. Mimi natangaza leo nikiwa hapa Mai Mahiu, ya mwaka ujao kuanzia mwezi wa 10 tunateremusha tena hiyo bei kwa wakulima wetu mpaka shilingi 2,500. Ile ilikuwa inauzwa 7,000, sasa tutawapatia wakulima wetu na 2500 ili tuwasaidie wakulima wazalishe chakula, ndio njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli jameni? Unga itashuka wakati tutasaidia wakulima wazalishe chakula ya kutosha. Haiwezi kushuka tukifanya maandamano ama tukiweka sufuria kwa kichwa. Itashuka namna gani? Hata kwa dawa, hata kwa uganga, itashuka namna gani? Watu wapotee. So mi nataka niwaulize watu wa Mai Mahiu, si namna hiyo? Huyu mtu wa kitendawili tufanyie nini? Ati mnasema tufanyie nini? Eh? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu huyu mtu anasukuma, anatumia pesa, ananunua vijana kuharibu Kenya. Mimi nataka niwahakikishie huyo jamaa nitakabiliana na yeye macho kwa macho, na huyo mtu asahau ati kuna serikali atapata. Hakuna kitu atapata. Na mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, mambo ya uchaguzi tulimaliza, ni kweli ama si kweli? Hakuna vile mtu anaweza kupata serikali kupitia maandamano ama fujo ama vita ama ghasia, si ni kweli? Huyu jamaa alisumbua, alipanga kupindua serikali ya Moi, ni kweli ama si kweli? Akakuja akahangaisha Kibaki, mara mkeka, mara sijui nusu mkate, mara sijui nusu nini. Ndio huyo amekuja akazungusha Uhuru mpaka ile Big Four yetu ikapotea. Akatupeleka huko BBI, huu ikapotea mpaka tukaingia madeni. Saa hii tuko na deni ya trilioni 9. Saa hizi amekuja ati anatuletea vita, ati tumlete ndani ya serikali. Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani na haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Mnasemaje watu wa Mai Mahiu? Mnataka, eh? Ati, eh? Tumpeleke Bondo? Eh?
Haya, nimesikia sauti yenu sasa, nitajipanga vizuri. Huyu mtu lazima tumpeleke nyumbani, hakuna dawa ingine, kwa sababu tukimwacha, unajua nilikuwa naona ni mzee, sasa nawacha yeye hapo, anaanza kusema, "Oh, unajua mimi si mtu mbaya." Saa hii nimeona amepanga maandamano, na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru, hata wewe wachana na huyu mzee, wacha kumpatia pesa ya kununua watu wa Mungiki wachome Nairobi. Wewe umekuwa rais, wewe kuwa muungwana. Tulikuunga mkono wakati ulikuwa rais wetu. Wewe wachana, uliunga mtu ya kitendawili mkono tukamwangusha, wachana na yeye, na usipowachana na yeye, hata wewe tutakusafirisha na huyo kitendawili wako. Ama namna gani jameni? Si Uhuru Kenyatta sisi tulimsaidia? Saa hii anapanga kuchoma Nairobi. Nairobi imemkosea nini? Si tulimsaidia akiwa rais? Ama namna gani jameni? Sasa anazungusha na huyu mtu ya kitendawili, sijui amemroga, sijui amemfanyia nini. Bure kabisa. Eh? So, wacha nisiseme sana. Hapa tuko na viongozi. Wacha nianze na mama anaitwa Jane Kihara. Unajua huyo mama? Hapo iko kali. Haya, jaribu hapo.
Your Excellency, siku ya mwisho ya campaign ulikuja hapa, the last day, na tukakuahidi kura na tukakupatia kura hizi zote. Leo tuna furaha kwa sababu umetuletea mali mingi, umetufungulia shule, umeleta hiyo pesa yote. Kwa hivyo ni kumaanisha ulishukuru kwa kura zetu. Mambo ya hiyo yote tumekwambia pale, na mambo ya maji umesema. Mimi nitasema tu hiyo ya kitendawili, kwa sababu hiyo serikali anatafuta, yeye alijitokeza kwa serikali kwa hiari yake mwenyewe. Your Excellency, in 2005 tulikuwa tumechaguliwa na Kibaki na NARC ticket, na akakuwa waziri mkuu sana sana sana, waziri mkubwa wa barabara. Tukifika 2005, chama yake yote, ule mahali wanaendanga, walifuatana, wakaja bunge akitangulia, wakibow kwa spika, wakaingia upinzani. All of them, all of them. Ilibidi Kibaki atuletee Nyachae na Ford People MPs na wale walikuwa wengine kama hawa uko nao hapa walikuwa wamechaguliwa na KANU. Siku hiyo ilikuwa KANU. So, hii serikali ni yeye alijitokeza. Aka walk out, he walked out of the government. Hii anataka kuingia kwa kifua. I want to talk to the youth today. Hiyo siku ya 1982, hiyo siku ya kupindua serikali, Your Excellency, tulikuwa Nairobi. Ile hasara ilikuwa Nairobi, ile vijana walikufa. Tulikuwa tunatembea na ID umeuma kwa mdomo ndio uinue mikono kama hatuko Kenya. This is not a Kenya we can afford to see going that route. Ujue kijana akikuchukua uende ukufe, mambo yako imemalizika hapo. Juzi ametuambia hatafanya maandamano weekend kwa sababu anaomboleza wale walikufa. Ni lazima wangekufa ndio aomboleze? Kwani maombolezi ni harusi? Hii serikali ya Ruto, si tutaiunga mkono? Si tutamshikilia kabisa kabisa? Tunaita Ruto, lakini ni yetu. Sisi tulimweka pale. Raila asahau na serikali ya Ruto, na ni yetu kwa sababu ni yeye mwenyewe alijitokeza, akaenda akiendanga. Tunasema hivi, tunasema hivi, for heaven's sake, Your Excellency, Mai Mahiu tumesema tunataka amani, na kwa sababu Hujaongea mambo ya stima bado. Huku juu hakuna stima, Your Excellency. Bas. Tumeahidiwa stima. Leo nimepigiwa simu na mtu ya Nairobi. Unajua Nairobi pale? Akaniambia mambo ya stima, nikamwambia rais anakuja. Tugoje rais anakuja. Kwa hivyo sisi tufanye kazi, tusiambiwe tuende barabara, tujifunge mchipi tukijua ya kwamba serikali iko na mpango, rais wetu ako na mpango mzuri wa nchi hii. Ithe tiguo? Mutikimuonie tũrĩ onake. Ithe tũtirĩ onake. God bless you.
Wacha nimuite leader wa majority anaitwa Kimani Ichung'wah.
Andũ a Maĩ Mahiũ mũrĩ o kuo? Ndaigua mũnene oria atĩrĩrĩ, atĩ kĩmũndũ kĩa Bondo rĩ, mũrenda gĩtwarwo kũ? Aca, ndona rĩrĩ gĩtanakinya rĩ, harĩa igũrũ wa K-Unity rĩ, hena kanyũmba ke harĩa, nĩ mũtirakona karĩa? Twambe tũkĩgerie hau, gĩathondekwo rĩ, gĩcoke kĩinũke. Nĩguo nĩ mwetĩkĩra tũkĩgerie harĩa, gĩthondekwo gĩcoke kĩinũke? Nĩ mwĩtĩkĩrĩte atĩ gĩthũkie bũrũri witũ? Nĩ inyuĩ mwathurire njamba ĩno mũkiuga nĩyo mweyendera, ona Uhuru akĩmũkanagia atĩ atwĩre tũrore gwĩ kĩmũndũ kĩu gĩa kĩrĩa, mũkĩrega. Rĩu nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ gĩũke kĩgere mũrango wa thutha? No mwĩtĩkĩre? Nĩ ũraigua marauga megũcina Nairobi ĩthire. Nĩ mũgwĩtĩkĩra macina Nairobi moke gũcina Maĩ Mahiũ? Ati wachome Nairobi ikiisha, ati wakuje hapa Maĩ Mahiũ. Watu wa Maĩ Mahiũ mtakubali waje wachome hapa? Ati wamepanga hii wiki mbili, wanasema ati tarehe 1 mwezi wa 8 1982 walijaribu kupindua serikali ya Nyayo. Ati sasa hii wiki mbili wanafanya dress rehearsal wakiongozwa na Uhuru na Raila ati wapindue serikali ya Wakenya. Nataka niwaambie leo tukiwa hapa Maĩ Mahiũ, hii serikali sio ya William Ruto, hii serikali ni yetu na tutailinda, tutaichunga. Na mageria kiu kĩmũndũ nĩ niĩ ngũmũhaicĩria harĩa igũrũ kĩu. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra matũrehere wana. Na mimi rais, nakubaliana na wewe. Nimesikia ukiuliza watu wangapi watauawa ili wajue ati maandamano imefaulu. Mali ngapi wataharibu waseme maandamano imefaulu. Sio maandamano wako na haja nayo, sio maisha ya mwananchi. Wanajitafutia makuu ati mapinduzi ya serikali. Leo tunataka tumwambie Uhuru Kenyatta, for 10 years, miaka 10 tulikupea nafasi uongoze nchi yetu. Hata wakati ulimdhulumu William Ruto hakupanga hata siku moja kupindua serikali yako. Muache William Ruto atengeneze nchi na uchumi ulioharibu wewe na familia yako. Kweli si kweli jameni? Mumeambia Uhuru akome. Uhuru akome asikome? Akome kabisa. Neguo. Na tumekubaliana kama wana mali ya kuchoma, mtu apange achome nyumba yake na bibi yake. Uhuru Kenyatta ako na nyumba yake. Nimesikia hapa Fred Kubai alipeana shamba, imejengwa shule. Wewe Uhuru Kenyatta na familia ya Kenyatta, nini mmepea Wakenya isipokuwa shida na tabu na kuwasumbua? Mulipora mashamba yote, tukakupea miaka 10, umepora nchi, umemaliza. Hizo pesa leo ndio unatumia kulipa watu ya Mungiki waende Kajiado, waende Kitengela, waende Mlolongo, waende wakapore mali ya wananchi. Haki ya nani? Hakuna ingine mtapora. Watu wa Kenya sasa wako tayari. Na rais, unaomba Tunajua askari wa polisi wamepewa kazi ngumu. Hawa vijana wa Kenya, wamama wa Kenya, tuko tayari sasa kushikana na polisi tulinde mali yetu ili isiharibiwe. Mai Mahiũ, mko tayari? Mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Nĩ mũkũgitĩra indo cianyu? Nĩ mũkũgiria ithũkio kĩndũ kĩngĩ? Nĩ mũkumĩra mũgitĩre indo? Tũteithanie na borithi. Mũndũ enda gũcina indo agacina ciake na mũka na ciana ciake na nyina, kana tiguo? Mtu akitaka kupiga magari mawe apige magari ya, na tumesema hata hizo magari za serikali, hiyo kimutu kinatumia, tafadhali rais, chukua hiyo magari atumie yake. Akitaka kupiga mawe apige ya. Nĩguo andũ aitũ ũima nĩ mwetĩkĩra tũgitĩre na thirikari, nĩ mũkũmĩgitĩra ithe ti yanyu. Mwathani amũrathime. Na tulikuwa hapa rais, Saturday ya mwisho, unakumbuka? Hawa watu wa Mai Mahiũ ni watu wa nguvu, walituombea wakasema utashinda, tuunde serikali. Nĩ ĩno nĩ yanyu, nĩ yanjĩtie wĩra, nĩkĩo tũrenda tũrera kĩmũndũ kĩu na mũrĩu ũrĩa witũ mareke mũthuri ũyũ arute wĩra, kana tiguo? Tũramaheire mĩaka 10 no njohi na bangi, nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩ niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ na gũtirĩ kũndũ akũndwara. Mwathani amũrathime, nĩ ngũka rĩngĩ.
Niko hapa na muungwana anaitwa Kanini Kega.
Andũ a Mai Mahiũ mũrĩega? Mũndũ ũranyona nĩ angeithie ũguo. Wenda kuga nĩguo mwakena nĩ kũnyona nĩ ndacoka. Wacha niseme, Your Excellency. Mnajua ni vizuri mtu aseme ukweli. Mimi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita sikumpatia kura. Si ni vizuri niseme ukweli? Mimi nilikuwa na huyo jamaa, nikajaribu kupandisha huyo jamaa mlima manga itwagũire ithuerĩ mu. Ndagũire nginya hagĩcora kĩ? Kamundu. Niseme, Your Excellency, na ni vizuri tuambiane ukweli. Sisi tulienda kwa mwaka uliopita, mimi nikasimama kule Kieni tukiwa na Uhuru Muigai Kenyatta na baba, na tukaanguka. Mimi nikakubali kwamba nimeshindwa, kwa sababu Waswahili husema asiyekubali kushindwa sio mshindani. And the person who was elected as the President of the Republic of Kenya is none other than His Excellency Dr. William Samoei Ruto, ambaye ako hapa. Mlimpatia kura ama hamkumpatia kura? Serikali hii ni yenu ama si yenu? Kama Kanini ambaye hakumchagua amekuja kushikilia ninyi, na ninyi ambayo mlimchagua mtamwacha nyuma kweli? Mtamshikilia? Nionyesheni kwa mkono kwamba mtamshikilia. As a member of the National of the Assembly ya kule Yala, we have a huge concern, kwa sababu hii maandamano si maandamano tena, it is economic sabotaging. Wanataka kuharibu uchumi ili nchi iteremuke. Mtakubali uchumi ya Kenya iharibiwe? This is a coup. Hii ni coup wanajaribu kutengeneza, and we want to tell the former president, who is our friend, in 2002 when sisi watu wa mlima hatukuwa tumemshikilia, wakati sisi tulisimama na Mwai Kibaki, this gentleman here, the president, the fifth president, alisimama na yeye. Ukweli ama si ukweli? In 2012 and 2013, wakati Wakenya wengine hawakuwa wanataka kumkaribia, he decided to shelve his ambitions, akashikilia Uhuru Muigai Kenyatta. In 2017, wakati kulikuwa kugumu kabisa, akasimama na yeye, sio mara moja, mara mbili. Honestly, His Excellency Uhuru Kenyatta has been in politics for 20 years. In 15 years, huyu muungwana amekuwa na yeye. Seriously, hawezi mpatia sasa nafasi afanyie Wakenya kazi? Inyuĩ andũ a gũkũ Mai Mahiũ nĩ mũkwĩra Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta atigane na His Excellency William Ruto arute wĩra? Nĩ mũkwenda atũrutĩre wĩra? Tondũ rĩrĩa atũrutĩra wĩra bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere, no tũngĩaga kũrutĩrwo wĩra bũrũri ndũngĩthiĩ na kĩ. Mimi kama Secretary General wa chama cha Jubilee, Kana mutirona tarĩ niĩ? Eh? Na party leader wangu Sabina Chege, sisi tumesema kabisa tunashirikiana na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu ile misingi ambayo tuliweka kama Jubilee ndio mheshimiwa amekuja kuwekelea juu. Mumeona pale Nairobi wameanza kuharibu ile express highway. Seriously, how can anybody in his sane mind kuharibu express highway ambayo inatuletea rotuba kubwa ama inatuletea maendeleo mengi hapa katika jamhuri yetu? Kwa hayo mengi machache sitaki kupitisha hapo, lakini nĩ mũrona tũkĩrutithania wĩra wega, nĩ mũkwenda nyitĩrĩre mũthuri ũyũ, nĩ mwakaribisha wega mũciĩ, nyoniai na guoko ũguo. Thengio mũno na Ngai amwĩke wega.
Haya, wacha tuko hapa na muungwana anaitwa Zakaria Kwenya, awasalimie tu na mkono hivyo, sema tu jambo.
Asante Your Excellency. Hamjambo watu wa Mai Mahiu? Mũrĩega mũno. Wa mbere nĩ atĩ ithuĩ twathurĩtwo na Kanini Kega, no niĩ ndagĩsurvivire haha Kinangofu na kĩama kĩa Jubilee. No ũhoro nĩ ũyũ, mũndũ ahotwo etĩkĩre nĩ eka atĩa? Kĩmũndũ ũguo Mheshimiwa Ichung'wa auga oka gũcera gũkũ atĩ nĩ maandamano nĩgetha tũmũthikĩrĩrie ambe acere kanyũmba karĩa. Acera kanyũmba kau no tũmũthikĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Mai Mahiũ, naomba kwa unyenyekevu sana, serikali hii yetu ya William Samoei Ruto lazima ifanye kazi. Na hawa watu ambao wanaleta makelele, akina Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais, ajue ya kwamba ona mwĩkwa ugaga gũtirĩ rumaga kĩ, gũtirĩ rumaga kĩ, ihinda rĩake rĩa wathani nĩ rĩthiru. Sasa tupatie rais wetu nafasi afanye kazi. Na hiyo pesa ambayo anatumia kupatia vijana wetu ili waweze kwenda kufanya maandamano, akome, kwa sababu ni ile pesa wakulima kama sisi pale Kinangop tulienda hasara. Sisi wakulima wa maziwa turagũragĩrwo iria ciringi 19. Tangu rais akuje katika uongozi, sasa tunauza maziwa yetu shilingi 50, shilingi 45. Sio ni maendeleo jameni? Mũkuga twĩkĩre ngia ribathi kana tũthiĩ mbere? Na tukuahidi ya kwamba rais, mwaka ujao sasa sisi na Mheshimiwa Kanini Kega ambaye ni Secretary General wa chama chetu cha Jubilee na Sabina Chege ambaye amereplace Uhuru Kenyatta. Hey, arajirirwo na mutumia jamani. No mũhaka ona atumia nao maheo nafasi. Ukweli ni kwamba 2027, kwa sababu yaja, tutakuwa pale kwa mstari wa mbele tukisema ya kwamba raundi ya pili umalize kazi na ndeke mũndũ ũcio ũngĩ wĩtagwo Kaũnĩ Ichung'wa kana nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nake athiĩ kana nĩ Rigathi ũguo mathiĩ macemete maingĩre kũ Ikuru. Ikuru. God bless you.
Sasa mnasema ule mzee wa kitendawili atembee hapa? Ati atembelee mahali pale? Na mimi naona hata kadi ya NHIF inaweza kufanya kazi, na nimeambiwa ako na hiyo kadi ya NHIF, so hakuna shida. Haya, eh? Haya, wewe sema tu jambo alafu twende.
Salamu alaikum. Mimi yangu ni moja tu, harambee. Mlipigia serikali kura. Leo Mai Mahiu declaration. Rais, tunakuomba, wale wanaharibu usalama, tumia uwezo ya serikali, uwezo ya usalama, linda Wakenya. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana hiyo? Basi, asanteni sana.
Huyo muungwana anaitwa Keynan, ni mbunge wa kutoka kule Wajir. So ndugu zangu watu wa Mai Mahiu, wacha tusifunge barabara sana. Mimi nawashukuru sana, na mjue tunawapenda na tutarudi hapa. Mambo ya stima, tutakuja kupanga mambo ya stima. Asanteni sana.